Ya upatikanaji wao kwa mwanzoni ilikuwa tunaangalia kwamba huyu mtu ana passion, tunamface, tunazungumza naye, lakini kwa sasa hivi tulipofikia hatuwatafuti tena wao, wao ndo wanaitafuta BlackLife Africa. Then wakishaitafuta kabla ya kumsaini, na unaweza kuangalia watu ambao tumewachia hapa hawafiki hata watano, lakini tuna watu almost 22. Kwa hiyo wote wapo chini. Kwa hiyo kuna training ambazo zinafanyika, training za ukienda kwenye media unavyotakiwa kujibu. Kuna training za catwalk, kuna training za commercial, kuna training za kumwandaa mtu kimentally. Akiamshwa toka kutana na swali awe aware Na training za maisha mengine ya kawaida, namna anavyotakiwa kuishi.
Awe kabisa.
Then akishakamilisha hayo, tunamkabidhi mkataba, anasaini, anakuwa sasa officially ndani ya BlackLife Africa, na then utamwona atakavyo, na then tunamtambulisha kama ambavyo umeona ambavyo tumewatambulisha wengine, ukiangalia kwenye highlights zetu tumeweza kuwatambulisha.
Yeah, kabisa.
Na sio hivyo tu, hatumtumii model in source of kwamba tupate income BlackLife Africa. Tunamtumia model na yeye anatutumia sisi baadaye, au yani anapokuwa anasainiwa kuna hela after a month anapokea, maana lazima afanye kazi. Maana sisi tuna kazi, yani ndani ya mwezi unaweza kupata kazi nne tano, kwa lazima naye anufaike, lakini sio yeye tu anufaike, yani yeye ananufaika kupitia sisi na sisi tunanufaika kupitia yeye. Sio hapo nakuwa naeleweka?
Yeah, understood.
Yeah.
Alright, so turudi nyuma kidogo yetu throwback naona kwenye biashara yenu lakini ambayo mnafanya ya model agency. Hivi kama hao model sasa hivi wanawatafuta nyinyi hapa, maanake ni kwamba tayari wao washatimiza vigezo vyote, maana tena ni kama it's like mnakuja kuwacheck kwamba we bwana, baadhi kuna vitu hauko sawa, si ndio? Natamani kufahamu pia mnahisi wao wanajifunzia wapi? Hivi kuna chuo cha umodo, watu wako sehemu waenda kujifunza masuala ya modeling, kuna nini na nini hao?
Actually sijajua kwa nchi yetu, ila kwa nje vipo. Ila kwa BlackLife Africa pia sisi tunafundisha.
Okay. Lengo langu ni nini? Najua ni kutaka kufahamu kwamba kuna wengine, kuna vipaji vingine ambavyo vinashindwa kwenda kwa sababu havina mazingira ya kusema hawakuandaliwa kuwa hivyo. Naelewa vizuri human. So watu kama hawa ambao labda wana mionekano mizuri, naona labda anatamani pia na yeye kuwa pale, lakini hajawahi hata kidogo kupata scratch yote blush kuhusiana na masuala ya modeling, sio? Na nyinyi tayari mna terms zenu za mtu kuingia aje pale au vipi eh? Huyu mtu tunampoteza katika A side B, huyu mtu anaweza akapataje mafunzo haya?
Kitu rahisi ni yeye kututafuta sisi.
Easy.
Ya, akitutafuta sisi, sisi hatukatai mtu.
Amen.
Sema tutakapokataa ni pale tutakapoona kuwa huna passion. Unaweza kuwa na muonekano mzuri, kila kitu unacho, lakini huna passion. Unajua unapozungumzia passion ni kitu kipo ndani yako.
Amen. Msukumo kutoka ndani ya moyo.
Yeah, kwa hiyo tukiona hicho kitu huna, hata kama tumekufundisha mwaka mzima, hatuwezi tukakutoa.
Okay. Hebu tufahamishe kuhusiana na wewe hapa. Wewe haya yote ambayo tunayazungumza hapa, ujuaji wote mpaka kuwa CEO wa Black Life underscore African Models Agency au vipi? Wewe umeyatolea wapi haya yote kwanza? Yani wewe na wewe kuna sehemu Umeadapt wapi?
Umeadapt wapi?
Unajua upande wa pili unajua unakuwa master afu from nowhere eh? It's not from nowhere bro.
Bila kuinspire sisi.
Eh.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kitu kimoja. Mimi nilijifunza kwa model mmoja ambaye ni international model, anatokea USA, lakini nilikuwa naye 2017 South Africa kwenye tamasha la Mamisimisa.
Amen.
Kwa hiyo nilijifunza mengi kupitia yeye. Then ilisha tu ya hapo, kuna model mwingine ambaye ni international yuko hapa Tanzania anaitwa Taido.
Yeah, Taido.
Sijui kama mnamfahamu. Yeah, pia naye nimejifunza mengi sana kutokea kwake. Na kwa huyo John nahisi nilipata shule ya kushiba.
Amen.
Maana nililipia nikakaa chini almost for one month, akanifundisha, nikahisi now I can do something to change this industry. Maana modeling agency nyingi wanawatumia mamodo wao kubenefit, lakini mamodo wa benefit.
Kabisa.
Sometimes wanatumia mamodo kuwauza.
Da.
You get my point?
Yeah, no, no point.
Kuwauza yani watumike.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So kwangu mimi ndio maana nasema nataka kuleta mapinduzi kwenye industry kwa namna moja. Modo anufaike na kitu anachokifanya na mimi as BlackLife Africa ninufaike kwa kitu ambacho ninakifanya.
Hii ni kama biashara fulani hivi ya uzuri tu. Katika speaking of modeling, kwa mtu ambaye akielewa katika upande wa pili. Kwanza tumsifu Mwenyezi Mungu kwa kuwa unaona bwana kuandaa watu fulani kwa vivutio unaona bwana vya sehemu tofauti tofauti, au sio upande wa pili eh? Kwa sababu kukaa tu kwenye vazi fulani na kupita pale tayari ni kivutio, mnaelewa vizuri, anavutia katika namna hiyo. Asante. Nataka nifahamu pia na nafasi nyingine ambayo tunawafanya modo wawe, maana nachoelewa ni kwamba ni kama watu fulani ambao wanatumika kwa ajili ya kuwaonyesha, yani kama mfano wa kitu fulani. Kwa mfano wasanii wanawatumia wao kwenye video, it's like video vixen, si ndio?
Ndio.
Au video kings, kama labda ni mwanaume, mwanamke atakuwa video vixen, au vipi? Nafasi kama hii hapa ya wao kuendelea kupata hii nafasi, let's like exposure, wanafurahia tu ile nafasi wanayoipata kuliko mafanikio ambayo tunayaona kwenu nyinyi. Yani maanake my point is tunapokuwa tunawaona watu wengi sana modeling, si ndio? Yani scratch zao zinakuwa sana just on trending kwa ajili ya nimefanya tu kitu fulani, fanya tu kitu fulani, lakini naona bana in real life kuhusiana na maisha yao general, hatujuagi yanaishiaga wapi wala yanaendaga wapi.
Kwa modo kama huyo unakuta hana vision. Ukiwa na vision utafanya kitu for, yani unaangalia kwanza kwa nini nafanya hiki kitu.
Okay. Hivi tunaweza tukawazungumzia pia mamodo ambao wamevuka mipaka pia ambao tuko nao hapa Afrika wa kike ambao hasa nimeona kwenye peji yenu nyinyi kuna wa kike wengi sana huko eh.
Yeah, lakini
Oh, na washikaji kabisa man.
Washikaji wapo, mbona wapo?
Wana wangu moja tu iko shamba nini hapa tena umempa siri ya shamba. Msela aonekane kwa zake shamba na lima, sio? Alright, tuangalie baadhi ya maisha ya mamodos ambao wamepiga hatua kidogo wa kike kutokea Tanzania. Tuanze na nani hapa?
Si tuanze na nani? Kalisa sijui.
Huyo wa kiume sasa.
Wa kiume, haya, Grace Matata.
Au umemweka tu kule Grace Matata eh?
Matata sijui, Grace Matata.
Grace Matata sio? Yule ni model pia eh?
Yeah.
Ni mwanamuziki lakini pia ni model. Hebu tuangalie maisha ya Grace Matata katika swala zima la models. Tuwacheki pia ma connection, matangazo. Sijaonaona muda mabango ya Grace Matata eh?
Grace Matata, Flaviana ndio moja.
Flaviana, yes.
Grace ni msanii.
Flaviana.
Sema sasa unajua kuna Matata Matata huku mwisho asina. Yeah, ndio maana. Flaviana Matata, yes, actually yule ameenda sana. Two virals. Umeelewa, yeah, two virals na tumeona ni last year eh kulikuwa zina product ile ambaye mpaka kina Beyonce ni Nicki Minaj Asina the Bright yo moja kati yao au maarufu kutoka Mamtoni huko alikuwa wametumia mpaka aina ya vipodozi vyake, su kucha zile kara fulani za kwake yeye big time kwa Flaviana Matata. Nachotamani fahamu inakuwa ni special, inakuwa labda ni ile ni attitude yake mwenyewe au ni attitude ya agency inamfanya mpaka aonekane to the top pale. Eti.
Huwa ni mostly huwa kwanza kitu cha kwanza ni nguvu ya agents, alafu kitu kingine cha pili na model mwenyewe anakuwa na vision yake. Mimi nahitaji kufanya hiki kitu kwa sababu nipate kitu fulani.
Okay.
Sio nahitaji nifanye hichi kitu kwa sababu ya kupata sifa.
Yeah.
Ukitaka kufanya hivyo unaweza ukaingia ukawa model, ukawa una jina kubwa lakini hamna kitu chochote ambacho unafanya. Ukija kuangalia nyuma yako hamna chochote. Hata tukiangalia unapolala, unapoishi ni very normal yani.
Kabisa.
Kwa
Kama vile hakuna rangi za Plascon. Hatari sana bro. Noma. Alright, tucheck pia na mamodo ambao umefanya nao kazi mpaka sasa hivi eh? Au ambao wapo kwenye agency yako wewe. Wa kike wa kwanza ni nani?
Wa kike wa kwanza anaitwa Starlet.
Anaitwa Starlet.
Yeah.
Da, okay. Huyu yeye imekwaje mpaka sasa hivi yupo kwenye kwako wewe? Ana sifa gani ambazo zimesababisha mpaka uwe naye?
Sifa ambazo zimesababisha niwe naye ni msikivu.
Yeah.
Ana nidhamu ya hali ya juu sana yani sana.
Amen.
So hicho ni kigezo cha kwanza kikubwa ambacho kilinifanya mimi niwe naye.
Hivi unapokuwa na mtu manake umekosa, yani yeye ndo the one kutoka kwa wote ambao wako sehemu nyingine, au ni kwa sababu nafasi amepata yeye tu?
Sio kwamba she's the only one, unakuta tu ni wakati wake ndo umefika.
Amen. Right time, yeah?
Yeah.
Okay. So let's believe it. Tuwafanye pia Watanzania wengine wapate nafasi kama hizi ambazo wengine wamezipata kina Starlet yao na anaitwa Starlet eh?
Starlet.
Starlet na watu wengine ambao wapo. Tuwaeleweshe nini au tuwaandae Watanzania kwa ajili ya nini kuhusiana na masuala ya model agency kama hii BlackLife Africa? Tuandae vipi wa watu?
Kwanza watu wanatakiwa wajue kuwa ni kazi kama kazi zingine, tukiachana tu kwamba ni swala la entertainment.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kazi kama kazi zingine ambazo zinamfaidisha modo kama modo na zinamtengenezea maisha yake. Maana sio watu wote wamesoma.
Okay.
Na sio watu wote wanategemea kwenye elimu. Kuna wengine wanategemea kwenye vipaji vyao ili waweze kuishi.
Okay.
Kwa hiyo mtu anatakiwa aheshimu kitu anachokifanya Na ajue wapi anaenda.
Amen.
Yeah.
Biashara upande wa pili ni kuwa mwembamba, eh? Na mzuri tu, fresh man. Easy, eh? Tari sana bro. Eh? Ah, check man kama una sister bro ambaye vifaa vipo. Eh, no. Ah, kuna matangazo yake naye. Unajua kuna matangazo fulani hivi ambayo yanahitaji watu fulani fulani hivi.
Ni watoto nyie. Ni watoto
Man, si kuna matangazo tu ambayo yanahitaji watu fulani fulani au unaniambiaje?
Kwamba
Si kuna matangazo pia ambayo yanahitaji watu fulani fulani ambao wamekaa, yani wamekaa kaa kama wamekaa, sio?
Na inategemea, unajua mtu anaweza kaomba tangazo kwamba mimi nina tangazo, nahitaji modo wa aina hii na hii na hii. Mtu mwingine anasema mimi nahitaji modo mbibi.
Kabisa.
So you have to look. Kama kwangu mimi Black Life sina modo mbibi, ila nina modo mbabu.
Na okay.
Yeah, kwa hiyo hapo mtu ukinicheck na tunaingia kwenye mkataba kwamba unatulipaje, then mimi ndo naongea na modo kwa, yaani sio naongea naye, maana mkataba wangu anakuwa nao, kwa anajua mimi naenda kufanya hii kazi ninalipwa kiasi fulani.
Okay.